Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pamoja na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam wamewahakikishia wawekezaji kuwa mazingira ya uwekezaji katika mkoa wa Dar es Salaam ni ya kuridhisha, hivyo waendelee kuja na kufanya kazi. Ameyazungumza hayo katika siku ya kutimiza miaka 25 ya kampuni ya Diamond Group, ambapo mainjinia mbalimbali walikuwepo katika siku hiyo.
Miezi michache iliyopita, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa ni mwenyeji wa mkutano mkubwa ulioitwa Human Capital Forum ya Afrika, ambayo marais wa Afrika walianza kujadiliana kuhusu madhubuti wa rasilimali watu katika kutransform maisha na uchumi wa Afrika. Na kwa mantiki hiyo, kama marais walishaanza kushtuka kuona kwamba msingi mkubwa kwenda mbele tunahitaji human capital ambayo itakuwa ni nzuri, maana yake ni kwamba ndugu yetu Chairman Engineer Ridhiwani aliona tangu mwanzo kwamba lazima ni recruit watu ambao watakuwa ni wazuri na ambao hawatafanya jambo lolote zaidi ya kusimamia vision ya taasisi yetu. Na ndio maana kwa dhati kabisa nawapongezeni sana sana sana. Na wakati anaongea pia hapa tena nikawa na summary hapa nikasema, if you want to be a leader who attracts qualities or who attract quality people, the key is to become a person of quality yourself. Na mkiangalia hapa vizuri, engineer yeye mwenyewe ni mfano. Anazungumza anachoweza kukitenda na anatenda anachoweza kukizungumza. Na kwa mantiki hiyo, jambo ambalo amelizungumza hapa alilosema, naweza nikaeleza mambo mengi, nikaenda mbele nikarudi nyuma. Wakati fulani hata niliposhindwa sikumpa mtu uelewa mpana kwamba mimi nimefeli, kwa sababu kuna watu wengine wangeweza pengine wakatetemeka zaidi. Napo nikasamare kidogo kwenye hilo, nikasema kumbe success consists of going from failure to failure without loss of enthusiasm. Na ndio ambacho ndugu yangu umekifanya. Unakwenda mbele, unapita kwenye failure, unakwenda tena kwenye failure, lakini wanasema without losing, lose ile enthusiasm, jambo ambalo ni zuri na pengine tumuongezee tena makofi mengi sana. Na ndio maana alipoendelea tena kusema, nikasema kumbe wakati fulani ulikuwa happy sio kwa sababu everything ilikuwa safi, hapana. Ni kwa sababu wakati fulani uliona watu wengi ukionyesha una huzuni wanaweza pengine kupoteza matumaini yao. Na hapa napo nikasamare kamsemo kadogo sana kanakosema, a person who is happy is not because everything is right in his life. He is happy because his attitude towards everything in his life is right. Na kwa mantiki hiyo tunaweza tukaona kabisa kwamba ndio maana alikuwa na hold mambo yake kadhaa ili angalau mambo mengine yaweze kufanyika. Na kwa mantiki hiyo naweza nikahitimisha tu kwa kusema kwamba kumbe leadership is not about popularity. It's not about popularity of contest. Lakini it is about leaving your ego at the door. Na ndicho alichofanya ndugu yangu engineer. Ameacha ego at the door. Ili ninyi pia naweza kusema ni kwamba ni kama vile mwalimu kumfundisha mwanafunzi. Mwalimu kazi yake is just to open a door, lakini uwezo wa mwanafunzi kuingia darasani anauamua mwenyewe. Kwa hiyo ninyi mmeamua kuwa sehemu ya success kubwa sana katika kampuni hii kubwa.
Jukumu letu sisi Jeshi la Polisi ni kuona kwamba mazingira ya kiusalama yanaimarishwa zaidi ili vichwa hivi vya wahandisi Viweze kufikiri vizuri zaidi, viweze kubuni miradi hii vizuri zaidi, miradi imara, lakini miradi ambayo itatekelezeka kwa kushindana na makampuni ya nje. Kwa hiyo sisi ni kuwawekea usalama ili mpate fursa ya kufikiri vizuri zaidi. Sasa jukumu hilo kwa mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wetu wa usalama ambaye ni Mheshimiwa Albert Chalamila, tunawahakikishia kwamba litatimia.
Ni katika imani hii na utamaduni huo tuliweka mikakati ya kuwa mkandarasi bora wa huduma katika miaka 5 ya mwanzo, na hilo tulilifanikisha. Pia tulikuwa na ndoto kubwa sana ya kuwekea mikakati ya miaka 25 ya kukua na kuongeza wigo wa huduma ndani ya sekta ya ujenzi, sekta ya majengo ya biashara na nyumba, yani real estate, sekta ya viwanda, uwekezaji kwenye taasisi za fedha. Ndoto hii na mikakati hii tumeitimiza. Kwa sasa tunaandaa mkakati wa miaka 25 ijayo. Tunaamini kwa uwezo wa Allah kwamba tutasherehekea kumbukumbu ya miaka 50 ya DEM Group kwa ukubwa na mafanikio makubwa zaidi. Timu yetu daima imekuwa ndio msingi wetu na ndio ambayo imefanya DEM kustawi kama tulivyoiona sasa na baada ya miaka 25. Ni kwa imani hii na furaha nyingi ninathibitisha kuwa timu yetu yenye utaalamu, bidii, kujitolea, uaminifu na ubunifu imewezesha DEM Group kuwepo, kukua, kuimarika na leo tuko hapa kusherehekea maadhimisho haya ya miaka 25. Leo pia tunasimama hapa kuwashukuru, kuthamini wateja wetu na washirika wetu wa biashara ambao walituamini na kuturuhusu kuonyesha uwezo wetu wa kuwapa huduma za hali ya juu. DEM siku zote imekuwa maarufu kwa mahusiano yetu ya kitaalamu tangu kuanzishwa kwake, na hili ndilo limechagiza na kuwezesha DEM kusonga mbele na kukua. Na kwa sababu hiyo leo tunasimama hapa kuhakikishia kuwa DEM itazidi kuwekeza katika kuhakikisha mafanikio ya utendaji ulio bora zaidi na kukamilisha miradi yote kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu kabisa. Tunaposherehekea na kutafakari juu ya safari yetu ya miaka 25, tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wateja wote ambao waliruhusu DEM ikawa sehemu ya mafanikio yao.